Kwani mtu kupumzika na bebi wake kuna shida? Eh? Tunadaiwa baba. Eh? Tupo kwenye huba zetu. Yaani unashindwa kuuliza uba letu, unaanza kumwambia Baba Francis. Mimi Baba Francis wa kazi gani sasa hapa alipo? Anaingiliaje imada Baba Francis? Eh? Jamaa ananipenda na ananipa kila ninachotaka. Yaani kuanzia vyakula mpaka na mambo mengine ya ndani ya usiku we baba. Sasa Baba Francis kafuata nini? Sina mpango naye wala sijali wala simwazi wala simfikirii.
Mama Francis, habari ya saizi?
Safi mambo.
Salama tu, unaendeleaje?
Ah, mimi namshukuru Mungu.
Naona furaha kama yote sasa.
Nataka niwe na huzuni sio?
Saizi naona kidogo sio yule Mama Francis aliyekuwa anatembea na riaria, sio yule Mama Francis aliyekuwa analalamika kila kona.
La jipe mwenyewe.
Vipi, huyu ndo yule ambaye uliyemsema siku nyingi kwamba tayari mimi na vijana na enjoy saizi?
Na vijana na kijana.
Una kijana. Kwa hiyo umekataa tena au tunatoa siri hadharani, tunakosea?
Yaani we mchokochoko we baba, sijui umekalia nini hapo ulipo. Yaani unachokoa vitu vingine. Yaani yeye kweli mnapenda mimi kuniona mimi napata shida. Mimi na kijana kama hivyo ulivyoniona. Nakula maisha sina baya.
I say, kaka vipi?
Poa.
Kwema?
Wema kabisa.
Habari ya kazi?
Ah, safi, namshukuru Mungu.
Leo tunaona mapema tu mmekaa nyumbani mna enjoy. Kulikoni hamjaenda kazini au mmeamua tu siku ya leo mpumzike nyumbani?
Ama tumeamua tu tutulie, tubadilishane mawazo.
Au sio? Mama Francis, ni kweli leo mmepanga siku ya kupumzika au si unaelewa tena?
Jamani, kwani mtu kupumzika na bebi wake kuna shida? Eh? Tunadaiwa baba.
Sasa ninyi mnafanya kazi muda gani?
Ah, hiyo sasa wewe sio kazi yako. Hamna mtu ambaye kila siku anafanya kazi. Siku nyingine anajipa mwenyewe ofu. Tuna relax maisha, tunamwagilia moyo. Sasa wewe unataka kila siku aende kazini kawapunda baba.
Mama Francis, kwa faida ya watazamaji, sisi tunakufahamu kama Mama Francis, Mama Vintishi. Hatujamjua mwenzetu bana. Sisi tumeonana tu, tumekuta mmekaa mkao mzuri, mkao wa kura, tukasema hawa leo lazima tuwafanyie surprise. Anaitwa nani au ni nani mwenye jukumu la kumtambulisha mwenzake?
Mwenyewe anaweza kujitambulisha, ila mimi ninachojua moyo wangu nyongo mkaliaini.
Bana, unaweza ukajitambulisha au akutambulishe?
Atambulishe, maana nikisema mimi nitaongea sana.
Mama Francis.
My love, sweetheart, barafu wa moyo wangu. Imeisha hiyo.
Lakini ulimtambulisha Baba Francis kwa mbwembwe, lakini mwisho wa siku hatukujua mlishia wapi. Na yeye je, unamkubali sana?
Sasa Baba Francis hapo anaingilia wapi? Kutokana Baba Francis yeye mwenyewe ndo kawapindua meza.
Basi basi basi.
Sijui umenielewa?
Yeye ndo amechokonoa.
Ehe, yeye ndo kaharibu familia yake mwenyewe. Nyewe mnategemea mimi nikae hivi hivi, mimi nimekufa jamani. Eh? Mimi mwenyewe damu inachemka jamani. Unajua kuna vitu vingine ambavyo mtu va kumuuliza mtu. Mnaona kabisa mimi si bado kijana au nimezeka? Maana hata wazee wana mababu. Eh? Kwa hiyo nyewe mnataka tu niendelee kulialia, sio?
Hapana.
Acha tu jamani, na mimi ni life yangu sasa hivi. Huyo Baba Francis unamuona mpaka leo. Si hayupo?
Lakini Mama Francis, kwa zile habari tulizopewa na Mama Salama, tutoboe siri au tusitoboe siri? Zile habari za mwanzo ambazo tulikuja kukuuliza bana, inasemekana kuna vijana. Je, ndo huyu au walikuwa wanasema vijana wapi ambao walikuwa wanasemewa?
Sasa anavyosema vijana, sema kuna kijana, kijana ndo huyo.
Walisema vijana.
Sawa. Huyo vijana huyo Mama Salama mbea kawaida yake. Kutulendisha vitu ambavyo hana uhakika navyo. Kijana ndo huyo ambaye mmemuona, sio mwingine.
Lakini Mama Francis, labda nitakuwa nimekosea, itabidi unisamehe sana. Ila kwa jinsi unavyoona umri wa your love, mnaendana au wanasema gari bovu limevutwa na gari zima?
Asa we baba, kwanza mimi nakushangaa. Umri namba, sijui umenielewa. Na nilishakwambiaga kwamba umri namba, pengine hata tukiwa kwenye hayo mahaba pengine kanizidi. Sijui umenielewa mpaka hapo. Kwa hiyo unavyoniambia sijui umri nini, mimi sina kadi lake. Kadi lake analo mama mkwe, mimi mtoto wa mama mkwe huyo. Kwa hiyo mimi type yangu kabisa.
Unamzidi miaka mingapi?
Yani wewe baba naona chokono wa mambo. Hebu baby kwanza waambie. Umri wangu wewe unakuogopesha? Hebu wajibu kwanza.
Aogopeshe se.
I say, vipi lakini?
Kwema kabisa yani.
Kwa kijana kama wewe unapata raha gani kutembea na Mama kama huyu? Maana sisi kwetu sisi tunamuita Mama Franci, maana kijana wake wa kwanza yupo chuo kikuu kama ulikuwa haufahamu.
La mzuri tu. Suppose mimi nimetokea kumpenda kama kumpenda.
Unatokea kumkubali.
Kumkubali. Kwa hiyo haijalishi yani siangalia na watoto kama wazee au namna gani vipi, nimetokea tu kumkubali hivyo hivyo.
Ulitumia kati yenu, kwanza sijafika mbali, kati yenu wewe na Mama Franci, na ni nani aliyemwanza mwenzake?
Mimi ndo nilomwanza.
Wewe ndio uliyemwanza. Ulimwanza wakati huo akiwa ni mke wa mtu, wakati huo akiwa ameachana na mume wake. Ni wakati gani ambao ulimwanza?
Tangia ipo na mume wake.
Hauoni kama ni kosa kumtongoza mke wa mtu?
Ndio hivyo, moyo si unajua tena huwezi ukajizuia, imetokea tu kumwambia tu kweli.
Ulitokea kumuelewa. Mama Franci, kumbe ni muda mrefu sana afu umekaa kimya unaficha tu. Ugomvi wewe unalia tu, mimi Mama Franci ameniacha kila kitu kila kitu. Kumbe kuna watu wa kufariji walikuwepo muda mrefu sana.
Kwanza kama mara kwanza nilivyoambia. Yaani mimi haiwezekani niwe na mtu alafu niongeze mtu. Sijazoea hivyo, sijui umenielewa. Kweli muda mrefu alikuwa ananifuatilia na mimi nikamwambia kwamba nina mume wangu na familia yangu. Hivyo nafasi huwezi nini kuipata. Sijui umenipata mpaka hapo. Lakini kwa baadaye tena Ba Franci mwenyewe alivyotelekeza familia yake, ningefanyaje sasa? Inabidi nimkubalie ombi lake na nashukuru Mungu kwamba ananizingatia, ananijali.
Wakati huo anakutongoza, wakati huo anakuwinda, wakati huo anakutafuta kwa hali na mali. Mlikuwa mnaonana wapi mpaka mnakaa muda wa kwanza yaani unapata mpaka muda wa kumjibu kwamba mimi nina mume wangu? Mlikuwa mnaonana mahali gani labda na watazamaji wanataka wajue?
Hivi baba, mtu anapokutongoza mnaweza mkakaa guest au bar? Inaweza tu njiani, bwana we dada, mimi nimekuelewa na kupenda, jibu tu kwamba mimi na mume wangu imeisha, unaondoka zako. Kwamba tutafute location kwamba ya kukaa, ndo nimjibu kwamba mimi nina familia yangu. Sio kweli, tulikutana tu njiani, akanifuatilia mara kwanza, mara pili, mara tatu, nikamwambia mimi na familia yangu.
Wakati huo mnakutana, ulikuwa unafahamu mahali anapoishi?
Mimi nilikuwa sijui na kwa nini nijua kwamba anapoishi wakati mimi sina mawasiliano naye wala sina urafiki naye.
Aise, vipi bana? Hongera kwa uvumilivu.
Da, asante sana se.
Maki inaonekana ni muda mrefu sana umevizia, umewinda, hatimaye umefanikiwa ukapata chakula ulichokuwa unakihitaji bana.
Kabisa, yani muda sana yani. Kiasi kwamba mwanzoni alikuwa ananikazia kazia, lakini baadaye nashangaa tu mambo yakawa mepesi kunikubalia.
Siku unamtongoza Mama Franci, maki unaelewa kwamba mtu ukiwa unamzidi unafahamu kuwa unaweza ukashangaa anaenda kuambia wazazi wako kwamba yule kijana wenu hana adabu. Yaani ulipata ujasiri upi mpaka ukaamua kwenda kumtongoza huyu mama?
Da, wewe acha, ujasiri mkubwa sana yani. Kiasi kwamba nikabidi nifumbe macho nifuate, haina haja, yani sijaangalia chochote kitakachoendelea.
Haukuogopa kwamba huyu mama anaweza akanisababishia aibu mtaani, kwamba akanitangaza kwamba ile kijana litoto dogo linanitongoza mimi, au anaweza akanisababishia aibu kwa wazazi wangu, kwamba anaweza akaenda akakushtaki kwa wazazi kwamba mtoto wenu ananitongoza, mtoto wenu ni mbaya, hajui kama mimi ni mke wa mtu?
Iko mimi sijajali kabisa yani.
Nia yako ilikuwa ni kutaka kumpata.
Lengo langu ni kumpata juu chini yani.
Sasa baada ya wewe kukataa, na unajua ubana, ukienda mwanaume akienda kwa mwanamke anakuwa ana mawazo fulani hivi kwamba nitakubaliwa. Ili kuchukua ugumu kiasi gani kukubali matokeo baada ya yeye kukataa?
Da, wewe acha, yani nilijikaza sana lakini nilishindwa kabisa, ila sijakata tamaa. Baki kiasi kwamba nikaa ndo ikatokea tu siku ndo hivyo, yani nimevuta subira hivyo hivyo yani.
Kwa hiyo wakati huo amekukataa bado ukaendelea kumsumbua.
Bado tena nikaa nambishia hivyo hivyo yani.
Lakini wakati huo bado ni mke wa mtu na unajua kabisa kuwa huyu ni mke wa mtu.
Nimejua kabisa, najua tena mtu akishakuwa mtu wa mtu. Sometimes japo najifikia naona namsumbua, lakini ndio hivyo nimeshatokea kumkubali hivyo hivyo.
Sasa wewe lengo lako lilikuwa ni nini? Kuishi naye, kupita tu, au kufanya nini, ili hali wakati ule alikuwa bado ni mke wa mtu?
Da, wewe acha, yani kama ilivyokuwa anaishi yeye na mimi nitamani nafasi nipate mimi pia. Yani sijajali kwamba ana mtu wake.
Au shepu ili kuchanganya na ukaamua kutokuwa mvumilivu ukasema ipo siku nitampata?
Da, wewe acha. Shape yake lakini si unaiona?
Naiona.
Yani shape yake yenyewe imenivutia kiasi kwamba uvumilivu umenishinda. Yani sijajali kwamba ana nani wala ana nani. Yani juu chini nikaforce jinsi ninavyotakiwa imadi niwe naye.
Ukiachana na muonekano wa nje, yani namaanisha shape ya Mama Franci, ni kipi hasa kilichokuvuta zaidi mpaka ukafikia hatua ya kutokuwa mvumilivu dhidi yake mpaka leo hii umempata?
Yaani tabia zake tu zenyewe, yaani maneno ambayo ananiambia ni ya kweli, kwa sababu mtu yupo na mtu wake, lakini mimi nikabidi tu nimforce hivyo hivyo, sababu mimi najua sana najielewa. Nikaona haina haja tu nimforce hivyo hivyo, sababu mimi anajua kitu gani mimi ninachomwambia.
Sasa saizi Mama Franci na Baba Franci wameachana. Hatujui kama ni ndoa imevunjika kabisa kwa taratibu za kisheria zimefuatwa. Hatujapata taarifa rasmi. Je, ikitokea Baba Franci akarudi akasema mimi namtaka sasa mke wangu, wewe utakuwa katika hali gani?
Hapo ese. Yaani sijajua itakuwa kwenye nani ya aina gani. Mamba mpaka hapo kwenyeni, jinsi nilivyo hapo kwenyeni nakuwa nipo free, lakini itakuja kutokea hivyo itanikosti.
Sasa utakuwa tayari kuondoka katika huu mji? Maana naona kama unafugwa, ila nisamee kwa maneno yangu.
Sawa, nitafanyaje sasa, ndio ishakuwa hivyo.
Wewe baba, maana kufugwa unaelewa?
Huyu amehamia kwako Mama Franci, inabidi tu uwe mpole.
Sio tatizo, huyu anahudumia familia.
Anahudumia?
Kwanza tengua Kiswahili chako baba. Kama umeshindwa kutuoji, uondoke tu kwa kweli. Maana huko sasa kumkosea mpenzi wangu. Huwezi ukamwambia kwamba unaonekana unafugwa. Baba, unaelewa maana kufugwa?
Hapana.
Unapomoji mpenzi wangu punguza ukali wa maneno.
Lakini Mama Franci, kumbuka huyu alibeba begi lake na nguo akaamua kuja kwako hapa.
Sio tatizo baba. Hivi unaelewa mtu anayefugwa? Mtu anayefugwa kwamba sawa, mimi ataosha vyombo, atafanya vurugu zote, ninamhudumia, ninamvalisha, ninamlisha. Ndio maana mtu anayefuga. Kwa hiyo ina maana yeye kutoka kwake kuja kuishi kwangu, hiyo sio kufugwa. Kutokana huyo anajua kwamba mimi nile nini, nivae nini pamoja na watoto. Huyo mtu anafugwa.
Sasa kwa nini asingekuhamisha wewe?
Mimi ndo mwenyewe nimekataa. Kutokana mimi na watoto na hapa nyumba mimi nikihamia kwake watoto wataishi vipi hapa nyumbani?
Anahudumia, si umesema anahudumia?
Kwa hiyo ina maana kama mtoto mdogo yule Vintishi anakaaje peke yake sasa? Ndio maana nikamwambia wewe njoo tukae wote hapa.
Kwa hiyo kama ingetokea na yeye angegoma ingekuwaje sasa?
Hawezi kugoma maana amenipenda sana. Na hisi hata maongezi yake unayaelewa. Sasa anagomaje? Nini kinachomfanya agome?
Kwa hiyo wewe amekupenda, wewe je?
Nimempenda kutokana mpaka tumeafikiana kwamba tukae wote, ina maana anampenda. Ningekuwa simpenda angekuja kwangu.
Sasa vipi mipango yenu ipo vipi labda? Yaani mna mpango gani au mpo tu kutumiana kwa muda baadaye kila mtu ataendelea na maisha yake?
Baba, unaelewa maana kutumiana? Kwanza nani tengua viswahili vyako, kutumiana ndo nini?
Nakula tu na kuondoka.
Sisi tuna malengo yetu jamani. Ina maana malengo mengine mpaka tuweke kwenye media.
Ninamaanisha mipango nikiangalia umri wa huyu kijana alafu nikiangalia umri wa Mama Franci, naona kabisa sidhani kama kuna watoto hata watatu au wanne wanaweza wakazaliwa hapo baadaye. Kwa hiyo huyu bado kijana ana uwezo wa kuwa na michepuko, anaweza kutafuta mwanamke mwingine wa kuzaa naye. Labda mipango yenu ipo vipi? Mtumiane kwa muda baadaye mwachane, au kweli mmeridhia kuishi pamoja?
Sijui umenielewa. Na vile vile na uwezo wa kuzaa hata watoto watano huko mbele. Kwa hivyo vitu sisi makubaliano yetu.
I say brother, haya ni maneno ambayo anayajibu, ni majibu ambayo yanajibu mama yetu Mama Franci. Ni unajua mama saizi inaona kama umempa confidence ya hali ya juu sana. Ni mama ambaye alikuwa akiongea maneno mawili la tatu machozi analia. Sisi tunamnyamazisha, lakini leo unaona furaha kama yote. Je, haya maneno ni ya kweli kwamba una mpango kabisa wa kuishi naye milele kama mke wako?
Huo mpango upo kabisa, ndio maana time yeye amelizia. Yeye mwenyewe anipingi juu chini.
I say.
Anachokisema na uhakika yani.
Na una mpango wa kuzaa naye watoto wangapi labda? Swala kizushi kabisa hilo.
Hiyo kuzaa mipango ya Mungu, lakini malengo yapo, lakini mipango ya Mungu pia.
We baba, acha kwanza tulelaa jamani. Unataka tuzae hivyo vipi? Mimi watoto wanne kidogo wanatosha. Acha kwanza tulelaa kidogo, huko mbele ndo tutafikiria sisi wenyewe. Wewe unakimbilia kwenye kuzaa inakuwaje?
Kumbuka huyu ni kijana na malengo yake, unajua malengo ya vijana wengi ni kuwa na mtoto, mtoto ujanani. Sasa hana mtoto, unamsaidiaje sasa?
Kwa hiyo mimi mzee, unavyosema wewe kijana, mimi mzee. Nishakwambia umri namba. We kaka vipi jamani? Au bebi wangu, unajua huyu mimi na mashika naye kidogo. Hiyo kuzaa sisi wenyewe tukikaa tutajadiliana. Mapema hii tu jamani, tuanze kuzaa kitu gani?
Labda niwaulize swali ambalo kidogo naweza nikawatoa mchezoni. I say brother, Mama Franci kuna ushauri gani wa maana sana anaokupatia ambao amewahi kupatia ukasema kweli huyu ni mwanamke wa kuweza kuishi naye?
Pana ushauri wake ni mwingi sana. Ila ni siri ya ndani, au niseme?
Wala usiseme, maana huyo baba mchokonoaji chokonoaji sana. Anataka mpe kiki tu masalama asikie huko, basi tena aanze kutrendisha mtaani kwamba tunakushauri hivi au tuna malengo ipi. Ujue kila kitu tunachokiongea kingine ni siri yetu. Sio mpaka kingine nyinyi mkielewe jamani.
Kuna watu kama ninyi na wenyewe wanatamani sana kujua mnavyoendelea, ndio maana nikasema labda kuna kitu, kuna ushauri wa maana sana ambao uliwahi kumpatia huyu kijana.
Kwani watu wanavyotamani wajue tunavyoendelea, wamesikia sisi tunaumwa.
Wanatamani wajue Mama Franci anaendeleaje sasa hivi.
Wao yani wao tu wajua kwamba mimi nipo kwenye huba zito jamani. Yaani nipo kwenye tabasamu nzuri kabisa. Yaani sina stress.
Yes.
Wao wanasemaje sasa, au na wenyewe wamechukulia poa tu?
Wao wana neno. Sports mapenzi ya watu wawili, hawezi akaingilia sana. Hivyo yani.
Lakini mimi ninavyoelewa, mzazi kama mzazi, mzazi mwenye uchungu lazima kuna vitu atakushauri. Haujapata ushauri wowote kutoka kwa mzazi?
Ushauri hakuna. Yaani kama vipingamizi kwenye mapenzi yangu, wewe sijakutana nao kabisa.
Mama Franci, vipi sasa? Kijana inaonekana ameruhusiwa na wazazi. Hii yenu na maana naona kama ni ndoa sasa. Taarifa anayo mmeo?
Kwenye ndoa bado baba. Maana sasa kama unatupeleka mbele sana huko. Ndoa wewe hata umekuja umesikia umekula ubwabwa siku. Alafu kumbuka mimi nimefunga ndoa Kikristo na mume wangu, sijisahau hilo. Kwa hiyo kama anavyoishi huko na wanawake wengine nje na mimi naishi. Sijui umeelewa? Yaani sisi tunaruhusiwa kuishi kwamba yeye huko anaishi na mimi naishi. Mmoja akifa, kama mimi nitakufa yeye huko alipo ataoa. Kama yeye akifa mimi nitaoa na bebi wangu. Kwa hiyo kwa kifupi tunaishi. Alafu habari ya kumwambia mpenzi wangu kwamba sijui hivyo ulivyo na mama Franci Mavintishi, je, uone watu wanakuongelea umri wenu hivi na hivi. Kashatembea sana na watoto wadogo lika kama lake. Sijui umenielewa? Lakini amekosa kitu kukipata. Kwangu mimi amekipata. Siku zote gari bovu haliwezi kuvutwa na gari bovu. Sijui umenielewa kipengele hicho. Gari bovu linavutwa na gari zima. Alafu mimi sina ukubwa wa kivile jamani. Tumepishana sijui mwaka mmoja, sijui miaka miwili. Naona tu baba unajimaliza sana, eh? Wewe unavyoona mimi mzee? Ati bebi wangu. Mimi mzee jamani.
Hapana.
Sasa mbona anatuchokonoa sana huyu baba? Hai.
Bana, Mama Franci hongera bana, hongera, hongera, hongera sana, hongera sana.
Asante baba, ndo hivyo tena jimbo tena bwana mdogo kalishikilia ili jimbo. Ba Franci kaliacha jimbo wazi, mwezi akaingia, kwa hiyo hakuna shida. La buludiani.
Bana, kuna watazamaji wanakutazama mpaka hivi sasa. Mama Franci yule alilia, Mama Franci wa kulalamika. Wanataka wajue neno moja kwao, neno moja tu kwa watazamaji.
Jamani wa Tanzania, mniombee tu kwenye penzi jipya. Maana sina shida yote, silili kama mwanzo. Yapo wengine mnasema, oh, ulisema msaliti mume wako, sijui hivi na hivi. Jamani, baba akakimbia mwenyewe kaacha watoto, nilikuwa kwenye maisha magumu. Sasa hivi jamani kapata mtu ananifariji ananitunza. Kama nimekosea mnisamehe, lakini jamani kwa hapa nimefika.
Bana, Mama Franci anasema amefika. Brother, neno moja kwa watazamaji bana, wanakutazama mpaka hivi sasa. Vijana wenzio unawaambia nini?
Sina cha kushauri sana. Sina cha kuwashauri sana, ni zaidi tu labda kufuatilia tu kitakachojiri yani. Kwa hiyo mahusiano yetu labda ndoa tutajulisha.
Bana mtazamaji, sisi tunafika mwisho leo. Tumemfanyia surprise mama Franci. Bana, naona yuko katika mapenzi moto moto. Sisi tutakujuza bana. Sisi kazi yetu ni tunakujuza nini kinachoendelea. Endelea kwa pamoja nasi. Asante.